Kiachana na picha hizo basi, mtazamaji, kwenye taarifa zaidi ni kwamba ilikuwa ni hali ya mshtuko na majonzi katika kijiji cha Kiandai, eneo la Ndia, kaunti ya Kirinyaga pale, baada ya mwanamke mwenye umri wa miaka 20 kuwaua wanawe wawili, mmoja wa miaka 4 na mwingine wa miaka 3, kwa kuwatupa kwenye kinamasi ambacho kilichokuwa wazi na mwanakandarasi ambaye alikuwa akichimba changarawe. Wanakijiji wanasema kwamba mwanamke huyo alikuwa awali amezuiwa kutekeleza tukio hilo baada ya kudai kuwa alikuwa ameachwa na mumewe. Mwanamke huyo aliokolewa na polisi kutoka kwa wanakijiji ambao walikuwa na ghadhabu waliokuwa wakimpa kichapo kwa kitendo hicho. Mmoja wa wanakijiji ambaye aliwaona akiwarusha watoto hao kabla ya kupiga kamsa.
Alienda pale shule, mtoto wake mmoja anasomea pale Kiandakai Primary, akaenda akasema kuna mazishi ambayo anataka kuhudhuria aweze kupatiwa mtoto wake. Akapewa mtoto wake, akakuja na wao wote wawili akawarusha hapa ndani.
Walitukanana na bwana yake na akafukuzwa, na anaona afadhali tupe hawa watoto kwa hiyo maji. Tukampembeleza mpaka tukamfuruta, tukakuja mpaka hapa karibu na kwangu na watoto yake. Watoto wake tukaona kama wananjaa, tukawapea unji. Kutoka hapo watoto wakikunywa unji, niliona ya kwamba niende kwa duka ninunue credit niwafahamishe wale wenye huku.
Mimi ni rafiki ya hii familia na nimekuwa nikideal na hii familia kwa muda, lakini nilikuja kugundua ya kwamba huyu mama mawazo yake ni kama si sawa, kama ako na depression. Sasa nimestuka kwa ile kitu nimekuja kusikia leo, manake nimekuwa nikiongea na yeye, mnaongea.